Ni Jumanne, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 8 na sura ya 4 aya ya 11 hadi ya 12. Si Mwenyezi Mungu kwa kutumia Nabii Amosi anazungumza juu ya watu ambao walikuwa wameteuliwa na kwa nafasi ya pekee sana waweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akawainua katika maisha yao, wakatoka katika utumwa na baadaye maisha yamekuwa ni mazuri. Israeli walikuwa katika utumwa kule Misri, Mwenyezi Mungu akawaongoza jangwani kwa muda wa miaka 40, wamefika katika nchi ile iliyojaa maziwa na asali, wanamsahau Mwenyezi Mungu, wanaingia katika swala zima la dhambi. Kuna baadhi ya watu ambao maisha yetu yalikuwa katika hali ya chini sana, na tukamlilia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nikumbuke, kumbuka familia yangu. Yaani katika mateso tulimtafuta Mwenyezi Mungu sana. Baada ya mafanikio kuja tumemsahau. Spidi ya kusali ambayo tulikuwa nayo, spidi ya kuweza kwenda katika kukutana na Mwenyezi Mungu mara kwa mara imepungua, kwa sababu vitu vya kidunia hivi ambavyo tumevikuta navyo, ambavyo tumevishikilia, vinatufanya tuweze kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anazungumza kupitia Nabii Amosi juu ya watu wawili ambao anasema wakiwa wanatembea katika safari yao. Je, hawa watu wawili wanaweza wakaongozana wote bila kufanya mapatano? Ukiona watu wawili wanaongozana wanakwenda sehemu fulani, wamekaa pamoja, wamepatana, wakaendelea na hiyo safari. Vilevile pia mwanadamu ukiona anasonga mbele katika hatua fulani, maana yake tayari ameingia patano, ameingia agano na Mwenyezi Mungu kuweza kufikia kwenye yale mafanikio. Ukiona umemwacha Mwenyezi Mungu, maana yake tayari umeshapatana na dhambi, na dhambi hiyo ndipo imekaa kwako katika swala lazima aidha kukuangamiza moja kwa moja usije ukakutana na Mwenyezi Mungu. Anapoona Mwenyezi Mungu mwanadamu katika nyakati kama hizo kwamba amezama katika mali, katika starehe, katika swala zima la kufanya dhuluma, anamtumia Nabii Amosi kuweza kuonya. Tupo katika kipindi ambacho tuko busy sana na vitu ambavyo hatukuzaliwa navyo. Tuko busy sana na mipango mikubwa, hata muda kidogo kuja kukutana na Mwenyezi Mungu hatuna. Nabii Isaya anasema, nitakutendaje wewe Israeli kwa sababu umeniacha, umenitenda hivi? Anasema ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Mungu anatoa onyo tusipofanya toba, anasema kwamba tujiweke tayari kuja kukutana na yeye. Si nyakati nzuri kipindi kama hiki ambapo wengi kwa sababu ya mali wamemwacha na Mwenyezi Mungu, na starehe za dunia chafu zinawafanya watu kukutana na Mwenyezi Mungu. Kundi dogo wakiingia katika toba na kumwomba Mwenyezi Mungu asamehe ulimwengu huu, Mwenyezi Mungu tayari kuweza kutusamehe kwa sababu tumeanguka katika mitego mbalimbali ya adui shetani. Na tusipotubu tuko jiandae kuja kukutana na Mwenyezi Mungu. Ninakupatia tafakari hii, tujiandae katika toba, yani tuache njia mbovu, tukumbuke tulikotoka, enzi zetu tulivyokuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu aongoze mbele maisha yetu tuweze kufikia kule anakotaka, yani kuweza kuishi na yeye. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.